Uponyaji ni zawadi. Ni zawadi ambayo tumepewa na Bwana Yesu, kwa sababu huwezi kwenda mbinguni ukiwa mgonjwa. Hiyo safari itakuwa ya manunguniko, itakuwa Kwa sababu itakuwa unasema kwamba mimi ni mgonjwa na nini.
Ya manunguniko.
Kwa hiyo huwezi kufurahia. Unajua mbinguni ni furaha, mbinguni kule ni furaha, na Biblia inasema tutafurahi milele, kwamba tutaimba pasipo na mwisho, pasipo Yani kutakuwa na furaha isiyo na mwisho, hakuna kuchoka.
na mwisho.
Kwa hiyo huwezi kwenda mbinguni ukiwa mgonjwa. Kwa hiyo ndio maana akaleta zawadi inayoitwa uponyaji, akaleta zawadi inayoitwa Sasa wewe fikiria mwenyewe kwamba kama tunasafiri kwenda mbinguni na ukawa unasafiri huku unaumwa, unajua safari yako itakuwa ya manunguniko, safari yako itakuwa ya mateso.
uponyaji.
Kwa hiyo ndio maana akaleta zawadi inayoitwa uponyaji kwa kila mtu, sio kwa ajili ya dini fulani na watu na wala hakuna mwenye hati miliki ya jina la Yesu.
kwa kila mtu, au watu fulani
Ina maana angetokea mtu ambaye mwenye hati miliki ya jina la Yesu angetutesa sana.
Angesema yule ni miliki yangu.
Angesema yule ni miliki yangu, angesema ili uweze kulitumia hilo jina lazima ulipie. Lakini sasa hili jina ni omnipresent, kwamba hakuna anayeweza kulipia, ni sawa na hewa.
Tunaelekea Jumapili inayokuja. Nini unawaambia?
Jumapili nayo inayokuja inatisha zaidi ya hii. Hiyo Jumapili itakuwa ni Jumapili ya kutoka kwenye milima ya Seiri. Ni Jumapili ya kutoka kwenye milima ya Seiri.
Jumapili ya
Na unajua milima ya Seiri maanake ni eneo ambalo wana wa Israeli liliwakwamisha kwa muda wa miaka 40. Unaposikia walisafiri miaka 40, sio kwamba yani miaka 40 hiyo walisafiri wanatembea straight. Walifika mahali panaitwa milima ya Seiri. Hapo walikuwa wakizunguka hiyo milima kwa muda mrefu, wakidhani ya kwamba kama wanasonga mbele, kumbe wanazunguka pale pale. Na ndipo ambapo nabii akatokea akasema yatosha. Lazima atokee mtu aseme yatosha, ndipo uweze kutoka mahali fulani. Kwa hiyo kuna wengine wamefanya biashara wana miaka 20 lakini hawajawahi kuona faida.
Anaona kama anaenda kumbe yuko pale pale.
Yuko pale pale. Wewe kamuulize, unamkuta mtu ana miaka 70 anakuambia nilienda mpaka Tanga kuchuma chai. Lakini ukimuona anakuambia mwanangu nimetafuta sana. Unajiuliza kwa nini ametafuta sana na hakuna hata yani hata matokeo hayapo. Alikuwa milima ya Seiri. Biashara yake ilikuwa milima ya Seiri. Nguvu zake zilikuwa milima ya Seiri. Lazima atokee mtu aseme yatosha.
Kama wana wa Israeli.
Kama wana wa Israeli, Musa akasema yatosha mlivyozunguka katika milima hii.
Wapo pia kwenye afya, watu wamezunguka huku na huku.
Lazima atokee mtu aseme yatosha. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli yatosha mlivyozunguka milima hii. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa Jumapili hii, mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Asante, barikiwa sana.
Uponyaji ni zawadi. Kama ulikuwa unajua uponyaji ni kwa ajili ya watu fulani, naamini leo hii haujabaki kama ulivyokuwa, lakini Jumapili inayokuja umemsikia hapa, naamini hautakubali kukosa. Hii pia ni habari njema, unaweza ukamwambia na mwenzio.